Karibu sana, Mungu wetu akubariki popote unaponitazama siku ya leo. Karibu Mwana Ndoto TV, Mungu akakubariki, Mungu wetu akakuinue, akakutendee mema. Popote unaponitazama asubuhi hii, ni siku njema aliyofanya Mungu. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Mungu wetu akubariki. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, basi unaweza ukasubscribe kwa channel hii. Kumbuka kulike, kumbuka kushare. Siku ya leo ni siku nyingine Mungu ametujalia, ni wiki ya Pasaka. Najua kwamba Mungu anaenda kutenda mambo makubwa na mambo mema maishani mwetu. Kwa hiyo karibu sana, karibu sana, karibu sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba Mungu akakubariki, naomba Mungu akakuinue kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Karibu, karibu, karibu. Unaweza kushare, tuma notification kwa mwenzako, mtumie tu link wakajua kwamba tumeanza. Na pia kama una ndoto ambayo ungetaka nikusaidie, basi andika hapo chini, nitakutafsiria. Baba, asante. Tunapoanza kipindi cha leo, Roho Mtakatifu chukua usukani, kaseme nasi, kazungumze nasi. Roho Mtakatifu, leta faraja kwa watu wako. We ndiye unayetupa faraja, maana faraja ni sehemu yako. Kwa jina lako Kristo tumeomba, amen. Basi karibu sana siku ya leo Gladys Mary, na kuona Mungu akubariki sana. Mungu akubariki Gladys Mary, karibu sana, karibu sana. Wale wote mnaotazama, Mungu akawabariki. Unaweza ukaniandikia ndoto yako muda huu, nami nitakutafsiria. Andika tu ndoto yako, andika ndoto yako, ndoto ambao ungetaka nikusaidie, basi nitakuwa mwenye kukutafsiria kwa rehema na kwa msaada wake Mungu. Hivyo nasema karibu, karibu, karibu. Uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Karibu sana basi, karibu wana wa Mungu, nawakaribisha siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Popote unaponitazama, karibu sana, karibu sana. Amani yake Yesu ikawe pamoja nawe. Unaweza ukaandika ndoto yako. Rose Nyambura, karibu sana. Andika ndoto ambayo unataka nikusaidie. Furaha, msalaba ndio asili ya nikatua mzigo hapo, nina furaha daima, njooni kafurahini papo. Kama kuna ndoto ungetaka nikusaidie, basi andika. Nitang'ara, ni neno imara, msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini pa. Amen, amen. Mungu awabariki sana. Kama kuna ndoto ungetaka nikusaidie, usisubiri watu wawe wengi ndipo unaandika. Andika muda huu.
Gladys Mero anasema niliota tukiwa darasani na mwalimu wa English anatuonyesha venye tunafanya assignment. Mwenzangu anafanya haraka, mimi nazubaa tu. Nilisema nitafanya baadaye, lakini kuangalia questions ziko rahisi kujibu kwangu. Gladys, unazungumziwa, unahitaji kushughulikia confidence yako, ujasiri. Wahitaji kushughulikia ujasiri, sio kwamba wewe ni hauna ufahamu wala nini, but kulingana na ndoto hii unaona maswali ni rahisi, lakini tatizo ni kwamba kuna kuzubaa. Shughulikia ujasiri, ndio unaambiwa shughulikia ujasiri ili ukaweze kufaulu kwa kile unachokifanya. Hali unayopitia, changamoto huenda unapitia sio ngumu, ila ukiwa na ujasiri utashinda. Ruth Auma, shalom baba, niliota niko na mwenzangu ambaye afanya kazi naye, kisha tukiwa tunatembea akaniambia kuna nyumba anaingia, nimshikie handbag yake aingie. Mimi nilibaki nje, then kukawa na barabara nzuri safi. Well, huyu anakwambia anaingia kwa nyumba, uko na mwenzako anaingia kwa nyumba ambaye anafanya kazi, alafu unasema hapa, kisha tukiwa tunatembea akaniambia kuna nyumba anaingia, nimshikie handbag yake aingie. Then unasema mimi nilibaki nje, then kukawa na barabara nzuri. Please, Mungu anakuambia kwamba angalia sana, kuna vitu vingine unapaswa kwa makini, isikupotezee muda. Isikupotezee muda. Unaona hiyo barabara unayoiona nzuri, ndiyo hatua ya mafanikio yako. Unapaswa kuchukua hatua ufike, ama upate direction kama ile niliyofunza jana kwa mambo fulani maishani. Lakini sasa hapa unatumika vibaya, yeye ameingia shughuli zake, wewe unabaki pale na nini, kumbebea vitu vyake. Please angalia, usibebe mizigo ambayo itakupotezea muda, usibebe majukumu ambayo itakupotezea muda, maana njia tayari ipo. Biblia inasema utasikia sauti nyuma yako ikikwambia njia ndio hii. Kwa hiyo angalia usipoteze muda. Rachel, Mungu akubariki. Bisimu wa Gabriel unasema shalom mtumishi, nilikuwa naomba nitafsirie, nimeota niko nafania kanisani. Sijaelewa maana ya nafania. Nafania ni nini jamani? Pia nikaona nafagia, nafikiria unamaanisha kufagia. Pia nikaota nafagia barabarani, tuko wawili, huyo mwenye nilikuwa naye akaniambia kwamba tutoe uchafu. Okay. Gabriel, Bisimu wa Gabriel, kuona unafagia barabara ni ishara ya kwamba unaondoa vizingiti, vikwazo. Ni ishara ya kuonesha kwamba unapaswa kupambana na vitu ambavyo vinakuzuilia kuweza kuinuka maishani. Sawa sawa, maana hapa ama muda wote unapoona barabara inaashiria pia hatua ya mafanikio. Kwa hiyo unapoona unafagia inakuonesha kwamba uko kwenye ama unatakikana uweze kushughulikia mambo fulani maishani ambayo inaweza ikawa ni vikwazo ya kukuzuilia wewe kuweza kuchukua hatua itakayokuletea mafanikio. Kule pia kuona unaosha pale unafagia kanisani ni nzuri, ni nzuri. Pia inaweza ikawa unazungumzia unahitaji kuweza kuomba ili laana fulani maishani mwako, vifungo fulani kaweze kuondoka. Unatakikana, Daudi anasema ya kwamba anachokitafuta ni kukaa nyumbani mwa Mungu siku zake zote. Kwa hiyo uende unaambiwa dumu katika uwepo wa Mungu na mambo yatakuwa sawa. Kwa hiyo unahitaji kuomba sana, ondoa vikwazo maishani. Maana hebu angalia kwenye video yangu nimefunza nini maana ya kuota unafagia. Unapoota unafagia inamaanisha nini, utaweza kuelewa kwa undani.
Rose Nyambura anasema niliota nikitembea bila viatu, alafu nikaona nyumba ya my boss imetoka nyoka kubwa, ilikuwa inaniangalia vibaya. Congratulations. Huyu nyoka ni nguvu za giza ambayo imekuwa kikwazo kwako kazini. Kwa hiyo kuona anatoka na kuangalia vibaya, basi elewa kwamba uwepo wako pale imeweza kuirritate ama kukosesha amani ufalme fulani. Yawezekana ni mali yake. Kwa hiyo uwepo wako, endelea kuomba, endelea kumtafuta Mungu, unashinda. Nimewahi wasema hivyo wakati fulani, unapojikuta popote unafanya kazi, hauko tu pale kwa ajili ya kupokea mshahara. Naomba tukaweze kulike, naomba tukaweze kulike video hii, naomba tu like jamani, tuko wengi, tu like tu. Hauko kutafuta mshahara peke yake, bali uko pale Mungu wako aonekane, uko pale kuleta mabadiliko. Sasa watu wengi huwa wana fail ama wanakosea. Yeye haja yake ni afanye kazi apate mshahara, lakini mawazo yake haiko zaidi. Kama Mkristo, mwana wa Mungu, ama wewe ni Muislamu umeajiriwa, uko pale kudhihirisha ukuu wa Mungu wako. Ndio maana Yesu akasema sisi ni nuru ya ulimwengu, matunda yetu yakaweze kutamanika na kila mtu. Sisi ni barua tunayesoma. Kwa hiyo popote ulipo wewe ni barua. Popote ulipo watu wanapaswa kuona wewe ni mtu wa tofauti. Hauko tu kwa ajili ya mshahara, uko kuleta utofauti. Mtumishi wa Mungu huyu akasema ya kwamba yeye kwake huwa haajiri waliookoka. Hapana, huwa anaajiri wale ambao hawajaokoka. Na anasema katika hiyo wengi ambao amewaajiri huwa wanafika mahali wanaokoka. Wakishaokoka, ameona hawa wamebadilika kabisa, anawatafutia namna, maybe anawatafutia ajira ama anawapa pesa wakaanze biashara. Sasa hivyo ndivyo alivyo, na wote ambao wamefanya kazi kwake huwa wanaenda wanabadilika. Kwa nini? Akauliza moja akamwambia, mam, wewe ni tofauti, uko tofauti na wahubiri na watumishi ambao tumewahi kutana na wao. Sasa matendo yake, tabia yake inawapelekea hawa watu kuokoka. Kwa hiyo popote ulipo, inapaswa Mungu wako aonekane. Kwa hiyo Rose Nyambura, kwa kesi yako Mungu wako ameonekana. Mungu wako uwepo wa Mungu maishani mwako unakosesha mashetani amani. Kwa hiyo endelea kumwamini Mungu na vikwazo vingine vitaisha. Ruth unasema nikaanza kulinda hiyo barabara, nikawa sitaki hata mtu. Hii ni mafanikio yako, kama nimetoka kusema vile nimetoka kusema, usikubali kuwa katika hali ya kupotezewa muda. Ile baraka, ile barabara ni hatua ama ni nafasi, ni fursa unapewa ya kufaulu. Ndio maana unaona unailinda, utaki mtu apitie kwa sababu ni yako. Kwa hiyo kataa vitu vingine vya kuchelewesha muda. Teddy Godwin, shalom baba. Nando mbili niliota, sijaelewa nando mbili niliota nimewapakulia watoto wa boss wangu wale maharage wakala paka chakula kikawa kidogo. Ya pili niliota nimempa baba yao na rafikie wali maharage. Sasa ndoto yako ni nzuri. Ndoto yako inakuzungumzia fanya kazi yako kwa ustadi, fanya kazi yako kwa ubora zaidi, penda kazi yako, maana kuona watoto wanakula hadi wanamaliza ina maana kwamba wamependa kile chakula. Sasa kama watoto wanapenda chakula na wanamaliza, elewa kwamba boss wako anapoona kitu kama hicho anapendezwa na kazi yako. So kuona mpaka yeye boss unampa chakula na rafikie wanakula inakuzungumzia. Maybe kuna mahali ulikuwa umeanza kukata tamaa, ulikuwa umeanza kuzembea, ulikuwa umeanza kuchoka. Ndio maana unaambiwa tia bidii kwa kile unachokifanya na Mungu atakubariki. Jamani, naomba tukaweze kulike, naomba likes zenu.
Zenu. Kama huja like, like tu, ili tuwasaidie wengine kupata channel hii kwa urahisi. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza kwa channel hii, basi unaweza ukasubscribe. Nasubiri tu like. Amen, amen, amen. Tu like tu jamani. Naweza tuka like na tutabarikiwa. Tunaweza like tu. Alafu hiyo chini hapo ni namba ya sadaka. Tuma sadaka yako kama vile niliwaambia jana. Sadaka yako na unapotuma leo hii unamwambia Bwana, Pasaka hii ni wiki ya Pasaka. Kwa sadaka hii, kama ulivyosema msalabani imekwisha, ugumu, magonjwa, matatizo ninayapitia, Baba, naomba yakakome leo hii ama wiki hii ya Pasaka. Kwa hiyo unaweza tuma sadaka yako, nikiona nitakuombea. Salome Kiato anasema niliota niko home, so naenda job. I woke up late at 3 p.m. nikachukua bike, but the person who was riding akanipitisha kwa boma ya boss. So boss hakuongea, but nilienda tu. Following morning I woke up at late at 7. Okay. Salome, wahitaji kuwa mwangalifu sana. Angalia sana, kuwa mwangalifu. Kuna mtu anaweza kuja kutokezea ambaye anaweza kuwa na kierere akatafuta namna ya kukupiganisha na boss. Ndio umechelewa, but huyu anakupeleka kwa boss. So angalia vitu ambavyo vinaweza kukuletea tatizo. Hii ndoto ni kama unazungumzia, ni kama warning ya kwamba angalia sana, angalia sana usije ukaharibu kazi, na uangalie watu wengine wanaweza kawa wakierere kukufitinisha na boss wako. Morning, good morning tea. Shalom mtumishi wa Mungu. Mimi niliota nilikutana mama moja alikuwa rafiki, tukakosana, akaniomba pesa, nikamwambia twende kwa nyumba nikupe. Kufika kwa nyumba, mme wangu alikuwa anafunga ng'ombe. Okay. Sijui mlikosania nini, ila kwa ndoto hii unaambiwa usilipishe mabaya kwa mabaya. Amekumbwa na shida, sio wakati wa kumcheka, anahitaji msaada, kamsaidie. Ila unaposaidia mtu ambaye umewahi kosana, kuwa mwangalifu sana. Hebu sikiza sauti ya ndani. Je, yule mtu wa ndani ako radhi umsaidie? Kama unasikia kuna vita, kuna ugumu, usijaribu, kwa sababu yule mtu wa ndani anakuzungumzia. Kuna wale wanakuja ili waje wakakumalize, wamalizie pale walipokuachia, waendeleze kile walichoanza. Kwa hiyo anaweza kuja akachukua hela yako akatumia kukumaliza. Kwa hiyo ndio maana wanasema kwamba mkikosana na mtu jaribu msiwe adui, usiwe na uadui naye, ila weka gap. Hata kama mnaweza ongea, but usimlete tena moyoni, ila mnaweza kutana. Nisikize, maturity, ukomavu ni pale mahali ambapo unaweza kumsalimia mtu ambaye alikuumiza moyo, kwamba hata ukikutana naye unamwambia habari mama fulani, lakini kumleta karibu kwenye sako yako ndio usijaribu. That's why unaona inaitwa friendship. Friend Then ship. Ship ni merekebu ama meli ama boat. Ship. Friend ship. Kwa hiyo ni rafiki ndani ya ship yako. Usimuingize ndani ya ship tena. Mulisha alisha kuumiza, eh? Alisha kuumiza. Usimlete ndani ya ship. Huyu friend hatakikani inside your ship. Friend ship. Kwa hiyo ni mtu, ni rafiki ambaye anapaswa kuwa ndani ya rafiki yako, ndani ya ship yako. Ile ship, yani merekebu ama boat tunaweza ita hivyo. Mnaenda pamoja, mnapitia changamoto ya maisha. Yale maji baharini, kwenye mto, yaweza kuwa ni changamoto. Akufae wakati wa dhiki ndiye rafiki. Kwa hiyo wale wako ndani ya ship yako ndio watu ambao unawaamini. That's why umewaleta karibu. Lakini sasa ikifika mahali huyo mtu amekuumiza, muondoe ndani ya ship, muondoe ndani ya merekebu. Unanielewa? Kwa sababu ukimleta karibu atakuumiza. Kwa hiyo wewe msaidie, usilipishe mabaya kwa mabaya, morning tea, ila sikiza sauti ya ndani. Naye kumkuta mmeo nyumbani anafanya nini? Anafunga ng'ombe, ni nzuri. Ina maana mmeo ako kwenye jitihada, ametia bidii kuweza kuboresha hali ya maisha ya familia yake. Kwa hiyo inakuonesha mmeo ana bidii. Ila pia ndoto inaweza ikawa inakutahadharisha ya kwamba pia bidii hii ambayo unaona mmeo, kile kinachopatikana, wakati mwingine usikubali kushiriki na adui zako, wataweza kuimaliza. Wakati mwingine pia unawezekana unaambiwa kwamba uwe mwangalifu sana, sio kila mtu wa kumkaribisha nyumbani. Kwa hiyo ndoto yako ni nzuri, ina mambo mengi mazuri, na pia unatakikana kuwa makini sana. Kisinda, shalom, barikiwe sana. Sheri, niliota tuko kwa line ya kupakulia ugali na mboga, kupakuliwa ugali na mboga ya malenge, tukiwa na watu wawili mbele yangu. Mwenye kupakua akapakua na kuwekelea chini, akasukuma hiyo sahani ya food kwangu nipate before ishe, nikaichukua. Please understand, Mungu anakupa favor. Kibali inapokuwa maishani mwako, yani utashangaa jinsi mambo yanafanyika. Sheri, ndoto yako ni nzuri, inakuzungumzia kuhusu kibali. Mungu anakupa kibali. Sheri, sadaka yako madhabahuni, mshukuru Mungu kwa ajili ya kibali ambaye ameachilia maishani mwako. Haleluya. Nini maana ya kuota kiberiti? Kwanza kabisa elewa kazi ya kiberiti ni nini. Huwezi washa moto kama una kiberiti, huwezi pika kama una kiberiti. Kwa hiyo hii inaweza kuwa inakuashiria imani. Imani, inua imani yako, chochea imani yako kama unataka mambo fulani yakaweze kufanyika maishani. Labda maisha yako ya maombi iliweza kushuka, imarisha, washa moto wa imani. Jamani, namba ya sadaka ndio hiyo, tuma sadaka yako, niambie mtumishi wa Mungu, kisha tuma, niambie umetuma sadaka yako. Mwambie Bwana, Pasaka hii naomba ujitukuze kwa maisha yangu, na itakuwa hivyo, itakuwa hivyo. Asante kwa wale mnaendelea ku like. Mungu awabariki. Teddy unasema pia kuna siku niliota naenda kijiji nikiwa nimebeba tray ya mayai na zawadi nyingi, nikakutana na mtu ninaye mdahamu. Sijaelewa hiyo. Akanipa mtoto wake nikawa nimembeba. Sijaelewa huyu mtu ninaye mdahamu ni nini. Aha. Ila kuna umebeba tray ya mayai. Mayai ni nzuri ikiwa haijapasuka.
Sasa wacha nikufunze, ukiota mayai yamepasuka ni uhai wa mtu. Kuna mtu atakufa, kuna mtu atafariki. Ukiota mayai yamepasuka, mtu atafariki. Edna, asante kwa sadaka yako. Baba, namwombea Edna Okonye. Ninaomba kama uishivyo Bwana Yesu, Pasaka hii ulivyosema msalabani imekwisha. Ninaomba hali anayepitia, iwe ni vita, iwe ni ugumu kwenye uchumi, iwe ni madeni, iwe ni tatizo lipi, naomba kwa jina lako Yesu Kristo, ulivyosema imekwisha, ikaishe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Edna, napokuombea naona mkungu wa ndizi, mkungu wa ndizi ambao umefunikwa na yale matawi ya mandizi yaliyokauka. Ndizi hii imehifadhiwa, imefunikwa. Sasa najaribu kumuuliza Bwana kwa nini. Bwana ananiambia nikwambie ya kwamba baraka zako ziko karibu, maana ni mkungu wa ndizi ambao bado hayajaiva, lakini yamefunikwa vizuri na matawi ya mandizi yaliyokauka, imerapiwa vizuri. Bwana ananiambia nikwambie kwamba baraka zako zipo, ila unahitaji uvumilivu. Ipo bado kidogo tu uanze kufurahia baraka zako. Kwa hiyo nilikuwa kwa nani? Tray ya mayai, mayai ni nzuri. Sasa ikipasuka ni uhai wa mtu, kuna mtu atakufa. Huyu mama akaona amemtuma bintie dukani, kisha binti akaja amebeba yale mayai, kisha moja ikadondoka kwenye ndoto. Hakujali, alishindwa kuelewa ni nini. Baada ya muda sio mrefu, yule binti wake akagonjeka akafa. Ndio maana mganga wa kienyeji akikuitisha, akikwambia nenda uje na mayai, usidhani ni yai hiyo hivyo unavyodhani, enda ulete yai. Huwa anamaanisha utapeleka, ndio katika ulimwengu wa kiroho amechukua uhai wa mtoto aliye tumboni. Ule ni uhai wa mtoto aliye tumboni hadi miaka kadhaa. Akikuitisha kuku, huyo ni mtoto kuanzia umri wa miaka 5 kwenda mpaka karibu miaka kama 9 hapo. Akikuitisha kondoo, huyo ni kijana ambaye ameshakomaa kupanda juu. Akikuitisha ng'ombe, sasa huyo ni mtu mzima kwenda juu hadi miaka 90. Usidhani ni wajinga. Kwa hiyo wewe unapopeleka mayai, umpeleka kuku, umepeleka kondoo ama mbuzi, umesacrifice uhai wa mtu. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ndio sababu ni sijui Mungu anijalie kama ni leo ataniongoza niwafundishe aina ya uchawi. Nitakuonesha kuhusu mfalme wa Moabu alivyokuwa anasimama kwenye njia panda, amebeba mkuki, mishale na maini, akifanya uganga, akifanya uchawi na maini. Ile maini unapenda, kuna uchawi wa maini, ni vile usomi maandiko. Amesimama kwenye njia panda. So nitakufundisha kwa nini roundabout, mbona wanapenda kufanya uchawi wao kwenye makutano ya barabara. Ndio sababu mahali popote barabara njia zinakutana ama roundabout, ukipata hela hapo, tafadhali kama neema yako iko chini usichukue. Hapo utapata mara mingi tuperemende, mashilingi imerushwa hapo. Unaweza dhani tu ni mtu ilianguka, but ni ibada, ibada, kafara. Kwa hiyo Teddy, na unaona unaenda kijijini na zawadi nyingi. So mayai inaashiria mwanzo mpya, mayai inaashiria Mafanikio ikiwa haijapasuka. Kwa hiyo wewe kuona umeenda nyumbani kijijini, kisha huyu mama ambaye sijaelewa ni nani, unamaanisha nini? Kama unamdai ama nini, akakupa mtoto ukambeba. Kule kumbeba huyu mtoto inaweza ikawa inaashiria malezi, utakuja kusaidia maybe hata mtoto wa adui wako. Kwa hiyo kuwa makini. Divine Healing, Mtumishi Shalom, nimeota nipo hospital, nimejifungua mtoto, hongera. Na baadaye manesi wakaweka kiti wakasema nikae nimsalimie baba fulani, kisha nikimaliza nikamsalimia na waalimu, nikashtuka. Ni nzuri, ni nzuri. Kuna jambo Mungu atafanya kwa maisha yako, itakuheshimisha. Kuna kitu kitafanyika maishani mwako kitakuheshimisha. Kuna baraka inakuja itakuheshimisha. Unasikia Biblia inasema Mungu anakuketisha na wakuu. Kwa hiyo usijali, usije kushtuka unapoona, maana baraka inavutia watu. Najua kwa nini huvutii watu maishani wa maana, kwa sababu hujabarikiwa. Na ndio maana mimi husema ukitaka kumshinda adui wako usimpige kwa maneno, usishindane naye kwa maneno, shindana naye kwa mafanikio. Omba Mungu akufanyie jambo moja tu litakalo nyamazisha adui zako. Mordekai alipotaka kuangamizwa na Haman, Mungu alikuja akamtetea yule aliyetaka kumuua. Kila mipango na taratibu aliyoweka Hamani kinyume na Mordekai ilimgeuka yeye. Yeye ndiye alimtangaza Mordekai, sema huyu ndiye anayependwa na mfalme. Ile msalaba alitengeneza kumuua Mordekai ndiye ilimwangamiza yeye. Ndio Daudi anasema naam, wakiwa salama meza yao na iwe tanzi. Sasa namaanisha nini? Unapobarikiwa, adui zako ndio wa kwanza kusema huyu mtu amebarikiwa. Huwa wanabaki kujiuliza, hivi hiyo kiwanja amepataje? Tumesikia amepata kiwanja, tumesikia amefaulu, tumesikia ya kwamba maisha leo hii mambo yake yanaenda vizuri. Kwa hiyo inakuwa ni pigo kwa adui zako. Bwana Yesu asifiwe sana, wana Ndoto TV. Kwa hiyo angalia sana ndoto hii. Mungu anaenda kufanya jambo kubwa sana kwa maisha yako litakalo kupa kibali na watu watashangaa na kile Mungu anafanya. Alafu Josephine Afulo unasema shalom baba, niliota nikipewa Biblia kati ya umati wa watu, lakini na sita sita, naambia huyu mtu apelekee mwenyewe, mme wangu ako huko. Well, Mungu anakupa huduma Josephine, na kile Mungu anachokupa ni cha kwako, sio cha mumeo. Kwa hiyo itikia kile Mungu anataka kufanya na wewe. Itikia, kuwa tayari. Samueli anasikia Mungu anazungumza, lakini hakuwa anaelewa ile sauti. Anaenda kwa Eli kumuuliza kama ndiye amemuita. Mwisho kabisa Eli alimwambia, ukisikia umeitwa tena, sema niko hapa Bwana, mimi mtumishi wako, nena, ama nasikia. Kwa hiyo kile ambacho ningekushauri Josephine, kuna kitu Mungu anakifanya ama anataka kufanya kwa maisha yako. Ile Biblia ni habari njema. Ile Biblia ni good news, ni habari njema, ipokee, usijielekeze kwingine. Mungu anataka kukutumia ukalete habari njema kwa familia yako na kwa wengine. Kwa hiyo pokea habari njema, pokea habari njema, usijielekeze. Sikiza, sikiza. Wakati mwingine unaweza ukashindwa, itakuwaje, nitaanzaje? Mungu anapokuita, Mungu anapokupea habari njema, anapokutuma, anapotaka ufanye jambo fulani, kama hujawahi elewa, huwa anakupea neema, anakupea neema na uwezo wa kutekeleza kile ambacho amekupa.
Wengine wetu kama sio neema Mungu kutupa, leo singelikuwa hapa. Maana vita na hali ni ambao nimepitia maishani kabisa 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 hainiruhusu, wala singelikuwa na ile nguvu tena ya kusimama. Unanielewa? But Mungu anapokuita, Mungu ni mwaminifu, anakupa neema. Kwa hiyo Josephine, habari hiyo njema sio ya mwingine, ni ya kwako. Usipeane. Niliwahi kuota my partner ananikwepa kuongea nami nikiwa na mtumishi mahali tumesimama, nikamuona amesimama na wenzake na katika kumwangalia ni kama yupo busy na wenzake, kisha nikamuona amevaa pete. Okay, pete ndoto ama pete ndogo inakuonesha kuna kitu kinachoendelea ambacho sio kizuri. Ombea partner wako, ombea partner wako, maana hii inakuonesha hamna uaminifu, kuna kushukiana, kuna vitu anavyoviendeleza ambazo sio nzuri. Kwa hiyo omba Mungu. Mimi ningekuomba, ningeomba Mungu afichue kinachoendelea gizani, na atakifichua. Gladys, niliota customer akija kwangu kununua, baadaye akageuka na kuwa panya na kuanguka kwa mkono wangu, nikaanza kuipiga na kusema sitakufa roho, na tangu niote hakuna biashara kwangu. Naomba maombi pastor please. Huu ni roho ama hii ni roho ya umasikini. Yule mama ambaye aligeuka panya, panya simamia roho ya uharibifu na roho ya umaskini. Kwa hiyo unapoona ilianguka mkononi mwako kaanza kuipiga, sasa mimi nitakushauri, hii sio vita vya mdomo, hii sio vita vya mdomo. Inua madhabahu, toa sadaka ya madhabahu, maana yule anayepigana nawe ana madhabahu yake, ana madhabahu yake. Kwa sababu ingekuwa ni kitu cha kawaida, ameanguka kwa mikono, ungemuua. Lakini sasa imekulemea, ndio maana unaona biashara haiendi vizuri. Unachopaswa kufanya Gladys Mary, sadaka ya madhabahu, sadaka ya madhabahu. Hata sasa unaweza ukatuma, namba iko hapo, tuma tu sadaka yako, niambie mtumishi, hii ni natoa sadaka yangu madhabahuni, naomba madhabahu initetee. Nitakuombea muda huu na utaona kile Mungu atakifanya. Nimeota ndugu yangu akiwa na mahindi choma mbili, akanipa moja huku akisema nimevaa nguo nzuri. Please, mahindi choma ina sifa mbili, inaweza ikawa nzuri ama mbaya. Naye kuona amekupa inategemea unahisiaje, uhusiano wako na ndugu yako ikoje. Sasa hii kukuambia umevaa nguo nzuri, je, wewe ukimuona unamuonaje? Ni mtu ana wivu nawe? Ni mtu ambaye hakutakii mema? Ila mimi wanaambia watu siku zote, asilimia kubwa ya watu binadamu anapokuambia nywele yako ni nzuri, ni wachache wanamaanisha hiyo. Wachache wanamaanisha hivyo. Mioyo yao haikubaliani nawe, mioyo yao ina uchungu na wewe. Ni wachache sana kile wanatamka kinatoka rohoni. Mwingine atakwambia unapendeza, but ni ya mdomo tu, but moyoni anaugua, anaumwa. Anasema hata afadhali hizo nywele zako zing'oke moja baada ya nyingine. Kwa hiyo hebu keti Josephine na Fula, angalia ndugu yako huyo, ndugu huyo yukoje? Je, siku zote amekuwa anakutakia mazuri ama namna gani? But ukiona kuna mahali kumekuwa na tatizo, basi ni ndoto inakuonya. Be careful na kitu kutoka kwa mikono yake, inaweza kukuletea shida baadaye. Stella anasema nimeota shemeji yangu amenionyesha chumba kizuri sana, akanipa gharama, ananiambia nimjengee. Well, kumjengea sio mbaya shemeji, ila usikubali kutumika. Usikubali kutumika ya kwamba unakontroliwa.
Hata wewe una mahitaji na vitu vyako, usikubali kutawaliwa. Sawa. Niliota my partner anatokea kwenye zizi la ng'ombe, kisha akachukua simu yangu na kuipiga chini, simu ikagawanyika. Huyu your partner atatumika kuharibu kitu fulani maishani mwako, either kazi yako, either watu ambao ni wa maana kwako, atakupiganisha na wao, atakutenganisha nao. Hii ni red flag, be careful. Atatumika kuharibu kitu fulani ya maana, ana wivu na wewe. Kuna siku niliota na watu wa chachi ya Thaithai, tukakutana na mzee amezeeka, kaniomba namba ya simu yangu, nikakataa kumpatia yangu, nikawaambia nipe yake nitampigia. Mimi nilienda kupiga haikuingia. Please kuwa mwangalifu, unazungumziwa na imani zingine. Ulipiga ile namba, unazungumziwa ya kwamba pale hakuna direct communication. Direct communication ni kwa Mungu, yeye ndio ukimpigia, ukiongea naye muda wowote anapatikana. So hii ni roho inakuwinda, ni madhabahu fulani inayekuwinda. Kwa hiyo kuwa mwangalifu na haya madhabahu, usije ukajikuta kwenye tatizo. Tupo Jameson anasema nimeota nimebeba mtoto wangu wa kiume, ni mkubwa, ana umri wa miaka 18. Hii inakuzungumzia bado unahitaji kumpa mwanao mashauri, bado wahitaji kumbeba, hajafika mahali pa kujitegemea. Ukimwachilia muda huu basi utapata aibu. Ndio naambiwa endelea kumbeba. Watu watasema unadekeza mtoto, lakini kulingana na ndoto yako inakuzungumzia bado unahitaji kumlea. Usimwachilie kwa muda huu. Ukimwachilia italeta tatizo. Niliota mdada ameingia ofisini na kichwa cha mbuzi na kukiweka kama so. Huu ni uchawi, kuna uchawi unaendelea pale kazini. Millicent, Mungu akubariki. Tumaini, nimeota nimeingia kwa church nikiwa nimechelewa, ibada ilikuwa inaendelea, nikatafuta mahali nikaketi kidogo, nikasikia beat ya wimbo wangu, kuangalia mbele kwa TV ni wachezaji wa mpira wanacheza. Mungu anakuzungumzia. Kitu cha kwanza, kuwa mwangalifu kwa kuchelewa. Deal na roho ya kuchelewa. Number 2, unaambiwa concentrate. Concentrate. Wale wanayecheza mpira huwa akili yao, makini wao uko kwenye mpira. Kwa hiyo unaambiwa concentrate na kitu kimoja, kitu cha maana maishani. Sawa sawa, concentrate na kitu cha maana kabisa maishani, na utaona ushindi wa Mungu. Aha. Sasa si nimemaliza hii ndoto ya mayai. Sasa okay. Nilikutana na mtu nimemfahamu, nikampa tray ya mayai 30, alipokea tu akadondosha yai moja, akanikabidhi mtoto na yeye akaondoka, sikuona alikoenda. Please, hiyo ni roho ya mauti. Roho ya mauti kama vile nimetoka kueleza. Kwa hiyo wewe ndio uliandika vibaya. Roho ya mauti kemea. Na pia roho ya umaskini. Teddy, utafanya nini? Tafuta sadaka yako, tuombe Mungu madhabahu ikutetee. Ngoja nikuoneshe. Wengine wanasema kwa nini? Kwani lazima sadaka? Ngoja nikuoneshe. Ngoja nikuoneshe Biblia inavyosema, sio mimi, maandiko. Kwa hiyo kama utanihukumu, hukumu maandiko, sio mimi. Oh, kwani lazima utoe sadaka ndio uombewe? Okay, Biblia, sio mimi. But watu wakienda kwa waganga utatoa tu. Lakini kwa waganga utawahi sema ulienda kwa mganga akakuitisha Mwingine nilisikia alienda kwa mganga akaitishwa ngamia 7. Sasa ngamia 7 utatoa wapi hiyo? Hiyo ni hela ngapi hiyo? Karibu milioni hela za Kenya. Ameenda ameitishwa ngamia sasa. Lakini hamtasema ni huwezi muita tapeli juu unaogopa asikuroge. Mathayo 23:18. Mathayo 23 na aya ndogo 18. Sikiza kwa makini. Tena mtu atakaye apa kwa madhabahu, atakaye apa kwa madhabahu si kitu, hiyo ni bure. Bali mtu atakaye apa kwa sadaka iliyo juu yake amejifunga. Kuapa kwa madhabahu anasema si kitu. Ina maana wewe unataka ule usaidizi madhabahuni, anasema kwamba ni bure. Hakuna kitu umewekelea kwa madhabahu, ni bure. Madhabahu haiwezi ikasema, madhabahu haiwezi ikanena, madhabahu haiwezi kaongea. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri ya kwamba tuache kutoa kafara ya upumbavu. Timiza nadhiri yako unapoweka mbele za Bwana, maana afadhali kunyamaza kuliko kuweka ahadi na usitimize. Kwa hiyo mtu ambaye anaenda madhabahuni pasipo sadaka, chochote unayesema kwa ile madhabahu kulingana na andiko hili ni bure, si kitu. Lakini mtu anayeapa kwa sadaka aliyoiweka kwa madhabahu amejifunga. Kwa nini? Madhabahu lile madhabahu itanena, maana madhabahu ipo kwa ajili ya sadaka, na sadaka ndiye inakuunganisha na madhabahu. Inapoteketezwa inapeleka harufu nzuri mbele za Bwana. Yesu mwenyewe akafanyika nini? Akafanyika sadaka madhabahuni, akauawa ama akafa kwa niaba yetu, akafanyika sadaka. So watu wanasema unajua tuko kwenye agano jipya, kipindi cha neema. Hii ni agano jipya nimesoma, ni kipindi cha neema. Huwezi enda kwa mganga umepeleka ng'ombe na kondoo kwa sababu unaumwa na kichwa ukakosa suluhisho, then unakuja kwa Mungu alafu unakuja tu unamwambia Bwana naomba uniponye. Sasa kwa nini kwa mganga ulipeleka, kwa Mungu ndio usilete? In fact, katika kipindi cha neema ndio tunapaswa kufanya zaidi hata kuliko wakati wa sheria. Huyu mama akanisikia nikihubiri kwa redio, nimekuwa nikieleza mara nyingi. Akanitafuta, mama mjane, mmewe alimwacha na magari mawili ya kubeba abiria. Sababu ya shida akauza moja. Matatizo yakawa mengi, akaenda kutafuta mganga. Hapa tu mahali panaitwa Kiserian, Wakenya mnaelewa Kiserian. Alipopata mganga yule, mganga akamwambia sasa kama unataka nikusaidie leta 500,000. 500,000 za Kenya, hela nyingi hizo. Mama hakuwa na budi, ilibidi aende auze gari lake lililobakia, akabeba hela zote akapeleka kwa yule mganga. Kwa madharau, mganga akamchinjia mtoto wa mbwa. Mama akala nyama mbichi ya mbwa. Then mganga akamwambia hii iliyosalia utaenda kukula kwa siku 7 mbichi. Sasa imagine unakula nyama ya mbwa mbichi siku 7, si imeoza. Anafata maagizo ya mganga. Amepeana gari nzima, ameuza hela yote, hata shilingi ya kuchukua kapea mganga. On top mganga anampea nyama ya mbwa. Mganga akachinja mtoto wa mbwa, akamwambia nenda na yule, na alianza kulia pale kwa mganga. Akala siku 7, matatizo yakawa mengi.
Ndiye akanitafuta. Alipokuja kanisani akanieleza. Mimi nilimuuliza swali, mama, ulichukua hela zote, gari ukauza, hela yote ukapeleka kwa mganga? Ndio. Ukala nyama ya mbwa siku 7, ulipika? Akaniambia hapana, niliambiwa nikule ikiwa mbichi. Hivyo tu, akili yako ni timamu? Akanyamaza. Nikamuuliza, wewe unaenda kanisa ipi? Akaniambia kuna kanisa hapo, ni jirani tu, kanisa lenu limejengwa, tunaabudia chini ya miti. Nikamwambia mama, si unge hata ili gari ungeuza tu hizo hela upeleke kanisani, umwambie Mungu, mimi naondoa aibu kwa nyumba yako, na wewe ondoa aibu maishani mwangu. Ubaki ukimdai Mungu, uone kama Mungu atakuinua. Akanyamaza. Okay, nikamuuliza sasa, umekuja nikusaidie? Ndio. Mganga ameshindwa, umenisikia kwa redio, umekuja sasa mimi kama kuhani umekuja kwangu, umeniletea nini? Mganga umempea 500,000, umekuja kwa mtumishi wa Mungu, umemletea nini? Akaniambia hata nauli ya kuja hapa nimekopa. Hata nauli nimekopa. Yaani imefika mahali Mungu ndio munamkimbilia wakati mambo yameharibika. Lakini kwa waganga kule na kwa wale wanawatapeli mtaenda mpeane. Lakini kwenye TV kama hii, hata nikikwambia tuma sadaka yako uwezi. Lakini kuna mtu atakudanganya. Kama huyu binti anadanganywa juu ako nje na mewe ako hapa Kenya. Sasa amekuwa akitaka mtoto. Yule nabii akamwambia utapata mtoto baada ya muda fulani. Sasa nikamuuliza, baadaye akanipigia akaniambia, mtumishi wa Mungu, naomba niangalizie kama yule nabii ni wa kweli. Nikamwambia kwenda huko, kwani mimi ni mganga wa kienyeji? Wewe ukienda kwake mpaka ukampa 5,000 hela za Kenya, si ulijua ni nabii wa kweli? Sasa kwa nini unakuja kwangu? Mimi hata hiyo sadaka, hata kwa hii kipindi hujawahi peana hata shilingi moja, hujawahi tuma sadaka. Lakini sasa mimi unakuja kwangu, mimi unitumie, unajua mimi ni mtumishi wa Mungu, unitumie nikuangalize. Nikamwambia mimi sio mganga. Nikamwambia hata we ni mpumbavu. Wewe uko mbali na mumeo, huko utashikaje mimba? Unless wewe ukose kuwa mwaminifu. Kama unataka mtoto, si urudi nyumbani mmeo akupachike mimba. Yaani angalia ujinga ambao watu wako nao. Anatapeliwa kwa kitu ambacho anaona kiko wazi. Yeye mwenyewe anajua sio tasa. Na anataka mtoto. Alafu analipa 5,000 za Kenya. Huyo mama amekula mbwa siku 7. Gari imeenda, amerudi kwa umaskini, hana chochote. Hata sadaka hana. Mimi nilirudi kwa mfuko wangu nikamlipia nauli ya kurudi. Nikamlipia nauli arudi alikotoka. Hivyo ndivyo watu wako. Kwa sababu wanajua Yesu alisema, wanasema Yesu alisema mlipewa bure peaneni bure. Ni kweli tulipewa neema hii, neno hili bure. But wapendwa, tuambiane ukweli. Namna ya kuhubiri injili hii ni gharama. Sasa hivi hapa nimeketi natumia umeme. Zile lights ziko hapa sio moja na sio mbili na sio tano. Na ni lights aina tofauti ndio uweze kuniona vizuri. Kwa hii nyumba tu, kwa hii studio niko na karibu lights karibu 10 na ndio uweze kuniona vizuri. Hizi lights zina affect macho.
Nalipa umeme, siwezi waambia watu wa Kenya Power niwaambie mimi nitatumia umeme bure, Mungu atatuma pesa mwisho wa mwezi. No, hawezi. Wataniona nimechanganyikiwa. Hata kabla ya hiyo nikichelewa inazimwa. Natumia mtandao ndio tuweze kuwasiliana. Ikifika mwisho wa mwezi sijalipa, inakatwa. Sasa nani anapeana hizo hela? Ninapewa bure. Mimi nakuhubiria, but kuna gharama. Sasa unaposema mlipewa bure, peaneni bure, angalia namna inahubiriwa, inahitaji pesa. Kuna wakati Yesu akawaambia walipoenda kuhubiri, akawauliza, je, mlipungukiwa chochote? Hapana. Kwa nini? Watu kule waliwabariki. Hata Paulo anasifu wa Efeso kwa ajili ya huduma ya kusimama na watumishi wa Mungu, sio bure. So Teddy, maandiko yanasema bali atakaye hapa kwa sadaka iliyo juu ya madhabahu amejifunga. Sadaka yako, kuna vitu vingine kama hujawahi elewa utaomba na isifanyike, lakini kwa nguvu ya sadaka, kwa nguvu ya sadaka unaona mabadiliko. Nikupe mfano, Ibrahimu baada ya kumtoa mwanawe Isaka, Mungu akamwambia usimdhuru mwanao. Kwa uhakika Ibrahimu, nimeona unanipenda. Kumbe sadaka yako madhabahuni inadhihirisha upendo wako kwa Mungu. Sadaka yako ni zaidi ya kumwambia Mungu nakupenda, maana sadaka ni matendo. Hata wale mko kwenye uchumba na nini ama kwenye ndoa, mtu anapokuambia nakupenda na hamna matendo, hakudhamini. Lakini kama kuna matendo, inaonesha jinsi anavyokuvalue. Akamwambia, nimeona kwa hakika unanipenda, huku nizulia mwanao, kwa baraka nitakubariki. Asingemtoa Isaka, asingebarikiwa. Kuna vitu hata uombe haitafanyika mpaka pale utajua nguvu ya sacrifice, utaelewa nguvu ya dhabihu, nguvu ya sadaka. Tunaongea mambo mengine out of experience. Mimi nimekuwa na roho ya hasira mbaya, wale wananijua, hasira mbaya kwa wale wananifahamu. Nikiwa hivi tu hadi mwaka jana, I think mwaka jana, no, miaka miwili imepita, babangu alifariki. Nikaanza kufanya research, hasira hii na uchungu inatokea wapi? Nilienda kwa baba mdogo, maana ndiye amebaki, nikamuuliza nini hii hasira inatoka wapi? Akaniambia hapana, babu yako hakuwa na hasira, ila babu yako alijulikana kwa ukarimu na utoaji. Alikuwa akilisha wanakijiji, maana alikuwa na utajiri. Nikaona kumbe hii utoaji na ukarimu niko nao, nilichukua pia sifa ya babu, kwa sababu mimi nimeitwa babu. Nikasema kumbe ndio maana ninapenda kutoa, ninapenda kusaidia, na hivyo ndivyo nilivyo na sio kujifanya. Akaniambia, ila hasira hii uliyo nayo, babako ndiye alikuwa na hasira, maana kwetu hatukuwa na hasira, babako mzazi ndiyo alikuwa na hasira. Na kwa uhakika babangu alikuwa na hasira mbaya. Joseph Shiundu, na karibu sana na kuona ndugu yangu. Akaniambia hii ilikuwa hasira ya babako. Nilikuwa nimeweka hela kwa bahasha maana baba mdogo ni mchungaji wa kanisa la KAG, Tanzania mnaita TAG. Nikamkabidhi, nikapiga magoti chini, nikamwambia baba, naomba uniombee, ondoa hii roho, kemea. Nikampa sacrifice, akaniombea. Na kwa uhakika najua hata leo kanisani huwa wanashangaa kwa kiwango kikubwa ile hasira iliisha.
Ati leo hii naweza ona hata vijana ama mtu anafanya kitu pale kanisani kinachonikwaza, naangalia tu, naambia Mungu nipe neema. Haikuwa maombi peke yake, iligharimu sadaka. Kwa hiyo Teddy Godwin, fanya kile ninachokwambia, maana hii ni mauti na roho ya umaskini. Angela Grace anasema shalom papa, nimeota kaka yangu ambaye ni mkubwa sasa, lakini kwenye ndoto nikamuona ni mtoto wa miaka 5. Hiyo inakuzungumzia ndugu yako huyu, ataishi miaka mingi, ataishi miaka mingi. Ikiwa ulimuona akiwa mchanga, ana raha, anapendeza, ni ishara ataishi miaka mingi. Lakini kama hakuwa kwa hiyo hali, basi unazungumziwa atakuja kuathirika afya yake na miaka yake itapungua. Violet Mlawa, nimeota nabatizwa nikabadilishwa jina nikaitwa Glory, lakini nikasema nishabatizwa nikiwa mdogo. Unazungumziwa, imarisha, zingatia sana msingi wa kwanza wa imani. Msingi wa kwanza wa imani kwa maisha yako ni ya maana. Tena swala la toba inamaanisha, la ubatizo ni ishara ya toba. Kwa hiyo angalia msingi wa kwanza wa imani kwa maisha yako, isije ikawa kuna vitu uliacha kuvifanya, ndio maana unatakana urudi pale. Na pia kuhusu ubatizo, masuala kuhusu Yesu, well, inategemea, but mimi huwa naambia hata wakati napobatiza huwa naambia watu, hata kama ulibatizwa unataka kubatizwa tena, njoo, kwa sababu ni uhusiano wako na Kristo. Wengine mlibatizwa mkiwa walevi, wengine mlibatizwa mkiwa changudoa, wengine mlibatizwa mkiwa hamjaokoka. Sasa wewe uliingia kwenye wokovu na ubatizo wa kitambo kabla ya wewe kuokoka, so unahitaji ubatizo. Sasa hivi umefahamu ukweli, tafuta ubatizo jamani. Aha. Mtumishi, mara mingi naota narudi nyumbani kwetu, nao ni 10 years natoka nyumbani, lakini naota sana narudi kule tena. Kuna madhabahu inayekupiga na ninafanya maisha yako haisongi vizuri. Kuna kitu haujakishughulikia kutoka kule, haujakishughulikia, so inarudisha maisha yako nyuma. Hata we Angela Grace, pambana na madhabahu ili ile kamba ikatike uweze kusonga. Maureen Katana, shalom pasa, nimeota nimeenda mahali na rafiki yangu, then nikaona hapo mahali kunauzwa nguo. Katika harakati ya kununua nguo nikaona nyanya zangu wawili tukiwa pamoja, nikanunua jacket then nikaamka. Nimefunza ndoto hii kuona unanunua nguo sawa sawa. Nguo inaweza ikawa ni iwe ni jacket, but ni nguo inaweza ikawa inaashiria hatima yako, inaweza ikawa inasimamia utukufu wako. Kuna kitu ambacho unachopaswa kukishughulikia, ni identity yako. Kuna kitu unapaswa kukishughulikia maishani ili muonekano wako kuwe na mvuto, uweze kupendeza. So ndoto ya kuona unanunua nguo ni nzuri, pia inaonyesha shauku ulionayo kwa kupata kitu fulani. Sasa kama uliona ulinunua, basi Mungu anakuambia ipo siku anakupa uwezo wa kuwa na vitu unavyovihitaji kwa wepesi pasipo kung'ang'ana. Sawa sawa. Okay. Verediana Masao anasema Mary, okay, nimeota nampikia mchungaji chakula, kuna muda nikamtafuta, nikaambiwa kaenda kurekodi nyumbani zake. Ha? Huwa namuota mara kwa mara, na pia nilianza kumuota kabla hajajulikana kama ni mchungaji. Well, hii inakuonesha kuna kitu spesheli ndani ya huyu mchungaji ambao unapaswa kuizingatia, wapaswa kuwa chini ya neema hii, wapaswa kuombea neema hii, maana kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani ya huyu mtumishi unakihitaji. Sawa sawa. Shalom Irene, barikiwe sana. Yes, Stella anakula nyama ya mbwa kwa siku 7.
Gari ya matatu ameuza 500,000 hela za Kenya, hiyo sijui ni milioni ngapi ya Tanzania, amepeleka Kiserian. Sio mbali na mahali nipo. Ha? Nafikiria karibu masaa mawili ama lisali moja na nusu kwa gari personal drive kwa Kiserian. Alipeleka akala. Nikamwambia huyo mama, kama ingelikuwa ni mimi nimekwambia, sungenianika kwa magazeti na kwa redio. Lakini wanaogopa waganga. Wengine wenu mmeenda kwa waganga na mkalala na wao, but hiyo huwezi sema. Lakini mchungaji, amenitongoza, amenifanyia hii. Joel, niliona mtoto kanitemea, baadaye akaja kulomba msamaha. Alikutemea ni mate ama nini? Well, yawezekana kuna mtu umewahi saidia amekuonesha dharau, ila atakapokuja kuwa na moyo mpana, msamehe, umbariki tu, usiwe na kinyongo ndani yako. Mzalendo, niliota Jonzi nipo msibani, ila aliyefariki simjui. Hii ni fumbo, hii ni fumbo. Angalia sana na uombe Mungu akufungue macho. Kataa roho ya kifo. Yawezekana ni mtu wa karibu sana na wewe, inawezekana ikawa ni mauti kwa familia. Sasa omba kabisa, kemea roho ya mauti mzalendo. Baba, namwombea mzalendo na kemea roho ya kifo. Hiyo nafasi imetengenezwa ya mauti ninaiondoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba Baba uzima kwa maisha yake na kwa familia yake. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Nimeota nimepanda basi na mchungaji nikiwa nimetundika koti langu mahali, mchungaji akaja na kushika koti langu na akasema analipenda sana. Kisha nikaota pana wangu ameletea t-shirt hainitoshi. Please, kuona mchungaji ametamani kile, utumishi wako unapaswa kutilia, nitatumia neno gani? Yaani fanya kazi unaifanya kwa bidii, ifike mahali ambapo inaweza ikawa na mchango mkubwa hata katika huduma, ili mtumishi wa Mungu afurahie kile unachokifanya. Mimi wanaambiaga waumini pale kanisani, ukiona umefanya jambo na mimi kama mchungaji nimependezwa, basi ina maana Baba wa mbinguni amefurahia. Kwa nini? Mimi ni mwakilishaji wake, mimi ni balozi wa serikali ya mbinguni. Elewa, tuna serikali ya duniani hapa na tuna serikali ya mbinguni. Sasa Kenya tuna balozi wa Tanzania, tuna balozi wa Marekani Kenya, anawakilisha nchi yake. Kwa mfano sasa hivi kama nina tatizo na serikali ya Kenya, wananikimbiza, nikikimbia kwa ubalozi wa Tanzania, nimeingia nchini Tanzania. Hawana mamlaka, hata kama ubalozi uko Kenya, wao kuja kunikamata. Lazima masuala ya kidiplomasia ifanyike, hawawezi kuja kuninasa, maana nimekimbilia usalama kwao. Kwa hiyo nakuwa mikononi mwa Tanzania ama Uganda ama Marekani, nitapewa ulinzi wa kutosha, mambo yatafanyika kidiplomasia. Unanielewa? Sasa yule balozi huwezi cheza naye hata kama yuko Kenya, maana anawakilisha nchi yake. Sasa mimi ni balozi. Paulo anasema sisi ni mabalozi, nawakilisha mbingu duniani. Na hiyo ni kitu hujawahi jua. Unapocheza na mtumishi wa Mungu, unacheza na ubalozi wa mbinguni. Unacheza na ubalozi wa mbinguni, maana huyu balozi anawakilisha mbingu. Kwa hiyo elewa ya kwamba yule mtumishi ni balozi. Kile unachokifanya anapofurahia, mbingu inafurahia. So kuona partner wako anakuletea t-shirt ambaye haikutoshi, Wakati mwingine angalia mashauri yake, maybe mashauri yale hayatakufaa kwa kile unachokifanya. Elizabeth unasema asifiwe Yesu, niliota kuwa nimenunua skin tight na ilikuwa ya rangi ya zebra, lakini ikawa imetoboka, inaonesha mwili wangu na nilikuwa naipenda, lakini huwa siivai mavazi kaa hayo. Please, kuna kitu ambacho maybe unakuja kukifanya ambacho hujawahi kukifanya, inaweza kukuletea aibu. Be careful. Hii ni character, ni tabia ambayo inaweza kuharibu, kudhalilisha sifa yako, heshima yako. Jamani, unaweza ukalike, unaweza ukatuma sadaka yako kwa ajili ya Pasaka na Mungu atakubariki. Ninapoelekea kumaliza, nahitaji kuweza kupumzika. Kwa hiyo be careful na kile unachokifanya Elizabeth, isije kukuletea aibu. Pia niliota nafanya biashara ya nguo. Huenda Mungu amekuita kufanya biashara, kuna neema juu yako. Yeah, maybe Mungu amekuita kwenye biashara. Joel, barikiwe sana. Charles Kasubi, nilitoka kwa mfungo nikaota mtu mkarimu aliyekuwa sometimes ananisaidia akinimiminia milk kwenye glass, lakini nikamwambia hayo maziwa ni kidogo anywe yeye mwenyewe, akasema kunywa tu tutashare. Hii ni ishara ya upendo, ni mtu mkarimu alikuwa anakusaidia. Maziwa ni ishara ya baraka. Biblia inasema mtaingia nchi iliyojawa maziwa na asali. Kwa hiyo hii nakuzungumzia, kuna favor na kuna baraka kwa maisha yako. Itaanza kwa udogo, kisha itakuja kuinuka. Ukiota mti wa matunda umeanguka mbele yako, wakaja mababa na mamama wakachukua, kisha wakanipa maembe mbili tu. Hiyo ni roho ya kuonewa. Mti huu ni ajira yako, mti huu ni mafanikio yako. Itaharibiwa, watu watakutumia, wao wakupe kama mabaki, lakini wabebe yote. Kuwa mwangalifu kwa kile unachokifanya. Rachel, barikiwa. Mwisho unasema huyo pia, nikaota nimekujiwa na mtu wa mavazi meupe mkubwa kama Goliathi, na mimi nikainama chini, sikumuona sura yake na hakuniona. Huu ni utawala wa giza. Kama ni malaika angekuona. Unapigana na hilo jitu. Ndio maana mambo unayopitia ni magumu, unapitia vita kali kwa sababu unapigana na ujitu. Wahitaji kuwa mwangalifu sana. Mchungaji, asante sana, nitakusikiza siku zote. Nimekuwa katika pilka pilka zangu hapa YouTube na nikajikuta nimefika hapa. Mungu ana sababu, mimi ni Mkenya. Barikiwe sana. Kumbuka Elizabeth kusubscribe kwa channel hii. Mimi huwa niko kila siku saa 5 za asubuhi na jioni ile ya jioni saa 1 ni 50-50. Ukisubscribe huwa ninaweka vipindi sana. Alafu pia nafikiria kama nitajihisi vizuri, maana bado niko mnyonge, nitaweza kuja na kipindi kingine kwa ajili ya wale pia wako kwa Facebook. Amina. Jamani, mimi nasemaje? Mungu awabariki. Asante. Wacha niombe. Baba, asante kwa wanao na waombea baraka. Wabariki wanao wote ambao nimeweza kuguzia ndoto zao. Naomba hizi ndoto zikawe za baraka, zikaweze kutimia, wakaone ukuu wako. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba Bwana utawatendea wanao mema, rehema itawatosha, kibali itawatosha. Asante kwa kile unachokifanya. Ndoto ambazo ni za kuleta majonzi katika maisha yao nazikemea, hazitatimia. Naomba ya kwamba Yesu utawabariki na kuwatendea mema. Baba, tutakapokutana kwenye kipindi kingine, neema yako ikawe nasi. Kwa jina lako Kristo Yesu nimeomba, amen. Basi Mungu akubariki sana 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 sana. Kumbuka kuelewa maana ya ndoto yako inakuwa bora sana kwa usalama wako, maana ndoto sio mashambulizi. Ndoto sio mashambulizi, ila ni ufunuo wa mashambulizi, ni ufunuo wa matukio yanayofanyika katika ulimwengu wa kiroho. Hadi kipindi kijacho, ni mchungaji wako Reverend Peter Shama Njihia. Asante kwa kutazama Ndoto TV. Si Mungu akubariki na Mungu akutendee mema. Tukutane kipindi kijacho kwa rehema zake Mungu. Shalom.